Habari za saizi, kwa jina naitwa Lightness Maina, ni mkurugenzi wa LGCF Tanzania. LGCF ni shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya kijamii na limesajiliwa kwa mujibu wa sheria za NGO Act 2002 kwa namba za usajili 00 NGO square R square 023. LGCF kwa kushirikiana na African Women Success tumeandaa tuzo za Men and Women Awards ambao itakayofanyika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Itafanyika tarehe 2 mwezi wa 3 2024, ukumbi wa White Rose. Dhamira ya kongamano au event hii au tuzo hizi ni kwamba ni kongamano kubwa la wanawake na wanaume wanaofanya juhudi katika mkoa wa Manyara na kuwezesha wanawake na vijana kwa kuwapa motisha wanaopambana katika sekta mbalimbali kwa kutambua mchango wao katika jamii na kuishi misingi ya haki na usawa, maendeleo endelevu kwa kuwapa tuzo ili kuendelea kuwapa motisha. Katika eventi hii tuna dira ya kongamano hili ambao ni kuwapa motisha wanawake na wanaume wanaojitambua kwa uwezo walionao na kuwa na taifa lenye kizazi hai chenye usawa kitakachoweza kuzitambua fursa na kutumia ujuzi, maarifa na vipaji katika kujenga jamii yenye maendeleo endelevu. Katika kongamano hili litakuwa na watu tofauti tofauti, lakini wapo wenye nia ya kujifunza katika kitengo cha afya, uchumi, ukatili wa kijinsia, afya ya akili na uwekezaji. Na katika eventi hii au kongamano hili tuna malengo. Ya kwanza ni kuendelea kuhamasisha wanaume na wanawake kushiriki katika shughuli za maendeleo na kupinga ukatili wa kijinsia. Kama tujuavyo, katika mkoa wetu wa Manyara ni ya pili kwa ukatili wa kijinsia na ni ya kwanza kwa ukeketaji. Hivyo ndiyo lengo la kwanza. Na lengo la pili ni kuwawezesha wanawake na wanaume kujithamini, kujitambua na kujua wajibu wao katika jamii kwa ajili ya kujikwamua na kuchochea maendeleo yao. Lengo la tatu ni kutoa tuzo kwa wanaume na wanawake wanaofanya vizuri katika jamii, vile vile taasisi mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Manyara pamoja na baadhi ya viongozi wetu ambao wanaofanya bidii katika mkoa wetu wa Manyara. Ya nne, kongamano hili itakutanisha watu pamoja na kutengeneza fursa, network na connection. Vipaumbele ambavyo sisi tumeviweka ni kwamba tulitazamia kwamba kwa wale ambao watakao kuja kutudhamini au masponsa ambao wako tayari kwa ajili ya kuweza kudhamini hizi tuzo, kwa sababu ni ya kwanza kufanyika katika mkoa wetu huu wa Manyara. Ya kwanza tuliazimia kwamba tutafanya press mbili, ambao ya kwanza ndio ya hii tunayoifanya kwa ajili ya kuweza kuitambulisha nini tunachokitazamia kufanya katika hiyo siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 2024. Ya pili ni tutafanya media coverage ili wadhamini wanufaike. Kwa wale masponsa ambao tumeandikia barua, basi hichi ni kipengele cha kwao. Ya tatu ni tutatoa vyeti na tuzo kwa kampuni zitakazokuwa sehemu ya udhamini katika kongamano hili, na tutatoa dakika kwa wadhamini kuelezea kampuni zao, shughuli zao na majukumu zao ambao wanazozifanya katika mkoa huu wa Manyara, kwa sababu tunatambua kwamba bila wao au bila wawekezaji mkoa wetu hauwezi kuendelea. Ndio maana tunafanya hivyo kwa kuendelea kuwapa motisha watu tofauti tofauti ili tuweze kufikia usawa wa kijinsia na tuweze kufikia maendeleo ambao sisi tunayoitamani katika mkoa wetu wa Manyara. Nyingine ni kwamba katika wadhamini ambao watakaotudhamini, katika posta zote za kongamano tutaweka logo za kampuni na tutaendelea kuwapa motisha na tutaendelea kufanya zile media coverage ili waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Pia kwa kuendea event yetu hii tarehe 2 mwezi wa 3, tutahamasisha kwa kufanya usafi.
Eneo ambalo tutaona kwamba kuna sehemu inahitaji kufanyika usafi, ili tuendelee kuhamasisha watu na tuendelee kuhamasisha maendeleo zaidi katika mkoa wetu huu wa Manyara. Pia tunapenda kuwaambia watu kwamba ticket tayari zimetoka na event tunafanya tarehe 2 mwezi wa 3 2024 katika ukumbi wa White Rose. Tiketi zetu zinapatikana kwa Mr. Faida Brand, namba tutazitoa, na pia zinapatikana kwa Zuleha, pia zinapatikana kwa Mama Geno House, nyingine zinapatikana katika duka la Mia Kids, pia zinapatikana kwa Mama Neema Munisi Home Orphanage, na pia tiketi zetu pia zitapatikana Smile FM, na tiketi zetu pia zitapatikana Negamsi Park. Kwa wale ambao hawajui kiingilio, tumeweka kiingilio kwa ajili ya kuweza kufanya motisha au event yetu iendelee. Kiingilio ni shilingi 10,000. Kwa hiyo watu msikose, tunawakaribisha sana, tufurahi kwa pamoja. Na event yetu hii itafanyika usiku kuanzia saa 1, tutaanza na red carpet. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana, msikose, tunawapenda. Manyara inaenda kubadilika, karibuni sana. Na tutakuwa na burudani, tutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaonyeshwa, fashion show, kutakuwa kuna music pia. Ehe, mmeona tiketi zitakuwa zinaonyesha hapa, tumeweka kwamba award night ambao featuring music, comedy, dance show and drama. Kwa hivyo vitu natumaini vitakuwa vipo. Category ziko 24. Namna ya kupiga kura tulishatoa, ni kwamba una likes, una comments, alafu unatuambia kwamba kwa nini anastahili kuwa sehemu ya hii tuzo. Katika kupiga kura utatembelea peji yetu ya Instagram ambao ni men_women_awards. Kwa ukienda ukisearch pale utakutana nao pale, utampigia mtu wako kura ambaye unatamani ashinde na anafanya mambo mengi kwenye jamii yetu hii. Ni kwa kuwa ni tuzo ya kwanza na ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapa Manyara, tunaamini kwamba itakuwa ni nzuri na itakuwa ni endelevu na itakuwa ni ya kila mwaka. Katika tuzo hizi kauli mbiu yetu ni inasema together we can thrive the world. Together we can thrive the world. Kwa hiyo karibuni sana. Kauli mbiu yetu ni pamoja tunaweza kuifikia dunia.
Pamoja tunaweza kuifikia dunia. Okay. Kwa jina naitwa Resti George, ni katibu wa Women and Men Award 2024 katika mkoa wa Manyara. Binafsi kwanza niwakaribishe sana wananchi wa mkoa wa Manyara kote, wilaya zote, niwakaribishe katika awadi hizi. Hichi ni kitu kizuri ambacho kimekuja katika mkoa wetu. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba tujitokeze kwa wingi, lakini pia ninaomba wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kusapoti jambo hili, kwa sababu ni kwa ajili ya faida ya mkoa wetu na kingine kwa ajili ya kutangaza mkoa wetu. Naamini kabisa wadau watakapojitokeza, basi watu wengi watapata fursa mbalimbali, kwa sababu tutajuana na watu tofauti tofauti, lakini pia tutapata elimu tofauti ikiwemo ya ukatili wa kijinsia ambao ni changamoto kubwa sana katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali wajitokeze bila kusita, waje wasapoti jambo hili, lakini pia wananchi wa Manyara wajitokeze sana kwa ajili ya kuchangamkia fursa hii. Naamini kabisa hii ni fursa na mkoa wetu utaenda kutambulika zaidi. Hivyo niwakaribishe wote katika kongamano hili.
Zaidi, unajua tuzo nyingi zimekuwa tunaona zinatolewa Dar es Salaam kule kwa sababu ni sehemu kubwa, lakini naamini kwenye mikoa yetu huku naona watu wamekuwa kama wanapuuza kuja kuandaa matukio kama ya kutoa tuzo. Kwa mimi nataka nirudi tena kumpongeza dada yetu Lightness kwa kuona kwamba hata mikoani kunapaswa kutambulika watu ambao wana impact kwenye jamii. Kuna watu ambao wana mabadiliko kwenye jamii. Kuna watu ambao wanachagiza jamii kubadilika. Kwa hiyo sasa ukileta tuzo, kutoa tuzo kama hivi, kwanza inawapa watu moyo kwa ajili ya kuweza kubadilika katika yale ambayo wanafanya. Kwa mfano, kuna watu ambao wanahakikisha kwamba tunaondoa unyanyasaji, ukatili wa kijinsia Wapo, lakini bado hawajatambulika. Lakini ukimpa tuzo ataamini kabisa kwamba na yeye anathaminika na anathamani kwenye jamii. Wapo watu wengi, ukiangalia category, mimi nimeziona category nyingi sana ambazo zinasaidia. Kuna mwanamke bora kwenye masuala ya biashara, wapo wanawake ambao wanapambana sana kwenye biashara, wanafanya biashara, lakini ukimtambua yule mwanamke ambaye anapambana kwenye ujasiriamali, basi naamini ataendelea kwenda mbele zaidi. Lakini sio hivyo tu, yule mwingine ambaye yeye hapambani, basi akiona mwenzake amepata tuzo, inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vitamsaidia yeye na yeye kujipa nguvu zaidi kupambana ili kusudi na yeye aweze kupata tuzo. Kwa hiyo tuzo inachagiza mtu kuweza kufanya beta, kufanya zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye jamii. Kwa hiyo all in all, mimi narudi tena kumpongeza dada yetu ambaye tuko naye hapa kuleta tuzo katika mkoa wetu wa Manyara. Mkoa wetu ni mkoa ambao unakuwa, mji wetu wa Babati ni mji ambao unakuwa. Kwa hiyo unahitaji kuona vitu kama hivi. Tunahitaji kupata watu ambao wanakuja kuchagiza mkoa uendelee kukua kwa kasi zaidi. Tusibaki kuwa tu Dar es Salaam, tusibaki tu kuwa Dodoma. Kwa kama kuna mtu yoyote ambaye pia yuko kwenye mikoa hiyo, Babati, mkoa wa Manyara ni eneo ambalo pia ukitaka kuinvest kwa ajili ya masuala ya burudani, ukitaka kuinvest kwenye mambo mbalimbali kwenye jamii inawezekana, lakini bado nafasi hiyo ilikuwa haijaja. Narudi tena kwa Lightness kusema kwamba tunampongeza kwa hichi ambacho amekifanya, ili kusudi siku ya tuzo basi watu waweze kuona mabadiliko makubwa kwenye mkoa wetu wa Manyara.